وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wama kana hadha alquran an yuftara min dunillah walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila alkitabi la raiba fihi min rabbil alamin. And this Quran is not such as could ever be produced by other than Allah subhanahu wa ta'ala, the Lord of the heaven and the earth, but it is a confirmation, the revelation which was before it, the Torah, the Injil, and full explanation of the book, laws decreed for mankind, wherein there is no doubt from the Lord of the Alamin, mankind, jinn and all exists. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, baada ya kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumetoka kunukuu maneno yake matukufu ambayo yanapatikana katika sura ya 10, surati Yunus aya ya 37, pale Mwenyezi Mungu aliposema wama kana hadha alquran, na haikuwa hii Qur'ani an yuftara min dunillah, kwamba itoke kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini hii Qur'an ni uthibitisho unaothibitisha pia ma baina yadayhi, kwamba yale yaliyokuwa kabla yake, yani katika vitabu vilivyokuwa kabla yake. Watafsila alkitabi pia ni tafsiri ya vitabu, la raiba fihi, kwamba haina mashaka ndani yake, min rabbil alamin, kwamba haitoki kwa yoyote isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nimeona kuna klipu ambazo mchungaji Ndacha aliweza kuhojiwa na kituo kimoja cha habari za mtandaoni akiwa anaielezea Qur'ani kwamba Qur'ani haiwezi kuzungumza jambo likatokea. Nimecheka sana baada ya kusikia habari kama hiyo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwahidi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ukisoma pia katika Qur'ani katika sura ya 25, Surat Al-Furqan aya ya 33, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno haya, asikilize kwa makini. Sikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wala ya'tunaka bimathal illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira. And no example or similitude do they bring to oppose or to find fault in you or in this Quran. But we reveal to you the truth against that similitude or example and the better explanation thereof. Allah anasema wala ya'tunaka bimathal, kwamba wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama pamoja na umma wako, la ya'tunaka bimathal, hakuna mfano wa aina yoyote utakaoletewa wewe Muhammad au itakaoletewa hoja katika kukupinga we Muhammad au kuipinga Qur'an. Allah anaahidi, anasema wala ya'tunaka bimathal, wala Allah anakanusha wala ya'tunaka bimathal illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira. Allah anaanza kwa kukanusha kwamba hakuna mfano wa aina yoyote au hoja itakaoletwa kwako Muhammad ama juu ya Qur'an, illa ji'naka bilhaqi wa ahsan tafsira, isipokuwa tutaleta aya ya haki ya kuujibu huo mfano au hiyo hoja, na pia tutakuletea tafsiri iliyo bora kabisa. Haya ni maneno matukufu ya Qur'an. Ndugu zangu, mimi nashangaa kwamba mwinjilisti Ndacha akitangaza kwamba Qur'ani haijawahi kueleza chochote kikatokea. Sasa mimi nakuahidi Na kuahidi Mwinjilisti Ndacha, popote ulipo, kwamba klipu hii nitakutumia mpaka linki kama uko tayari popote. Na bahati nzuri mimi kitabu chochote kiruhusiwe katika mdahalo. Kama uko tayari kuitetea Bible, na mimi niko tayari pia kuitetea Qur'an, kuonyesha ukweli kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho hakifanani. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi Sahih Bukhari, ukisoma katika Sahih al-Bukhari volume 9 hadithi ni namba 379, ni juzuu ya 9. Katika zile juzuu 9 za Sahih al-Bukhari, juzuu ya 9 utaipata hadithi hii ambayo ni ya 379. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya, nafupisha kidogo maelezo ya awali. Nasema ma min al-anbiya'i nabiyyun illa u'tiya min al-ayat ma mithl amana alayhi al-bashar. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna mtume yoyote isipokuwa mtume huyo amepewa miujiza ili iwe sababu ya watu waweze kumwamini. Wa innama kana ladhi utituhu wahyan awhahu ilayya, na katika nilichopewa mimi. Wa innama kana the only miracle. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anaonyesha wazi kwamba muujiza aliopewa yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni wahai ambao umefunuliwa kwake. Fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm alqiyama, anasema nataraji kwamba hakuna mtume yoyote atakayekuwa na umati wafuasi wengi siku ya kiyama zaidi yake. Kwa hiyo anasema fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm alqiyama. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatabiri kwamba katika miujiza waliopewa mitume wote, lakini pamoja na mtume kufanya miujiza mingine, lakini muujiza mkubwa ni Qur'ani. Sasa ili kuthibitisha kwamba muujiza mkubwa ni Qur'ani, na kuahidi kwamba kama uko tayari kufanya mjadala popote, wakati wowote, kitabu chochote, mimi niko tayari. Bahati nzuri mimi sichagui kitabu, kitabu chochote unachokitaka wewe, na nitaanza kutoa material kidogo kidogo kuonyesha kwamba Qur'ani ni maneno ya kweli ya Mwenyezi Mungu na hakuna kilichozungumzwa kisha kikaenda tofauti na uhalisia, na nitaweza kuthibitisha hayo kwa ushahidi na tutatoa material ya kutosha. Kwa hiyo nakuacha na hii hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, narrate Abu Huraira radhiyallahu anhu, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, there was no prophet among the prophet but was given miracle because of which people had security or had belief. But the only what I have been given is the divine inspiration which Allah has revealed to me. So I hope that my followers will be more than those of any prophet on the day of resurrection. Kwa hiyo hadithi hiyo na kuacha nayo. Kwa hiyo kama uko tayari kufanya mjadala popote, mimi niko tayari kufanya na wewe mjadala kwa hoja, kitabu chochote. Kwa hiyo mimi siogopi kitabu chochote. Wewe njoo na kitabu chochote, hata kimetungwa leo njoo nacho. Yaani leo kimetungwa, njoo nacho, tutafanya mjadala kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nakuahidi tutaanza kumwaga material katika mitandao, na pia naomba Waislamu wale ambao wana uwezo wa kutunulia vifaa kwa ajili ya kwenda live. Inawezekana akashindwa kuja Tanzania, lakini tukaweka mjadala katika StreamYard. Kwa hiyo tukawa live pande zote, yeye yuko Kenya, mimi niko Tanzania, tukaweza kufanya mjadala. Baada ya kusema haya, huu ni mwanzo tu. Tunakuja na material sasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.